Mashindano ya shule za sekondari ukienda nchini Uganda, wanaosimamia shule zile ni walimu wenye CAF license. Unakuta kuna leseni B. Nafikiri tukiwa Arusha wakati fulani alikuja mwalimu alikuwa na leseni sawa na Selemani Matola. Alikuwa anafundisha shule. Sijui unanifahamu. Yule ndo anawatoa kina Travis Mutyaba, kina Alan Okello kuanzia shule. Huko kwenye UMISETA unaweza ukakuta mchezaji anaachwa kwa sababu hakuna mwalimu ambaye anaweza kumsemea. Unaweza ukakuta mwanafunzi hapati nafasi ya kwenda kucheza kwa sababu tu mechi ya UMISETA inachezwa dakika 70, kila mtu anacheza dakika 10 10. Utamwonaje mchezaji kwenye dakika 10? Utawaona wangapi? Alafu kila mtu anayecheza, yani ni kama acha tu liende. Acheni kuwapa walimu wa michezo wale wenye watu tu kisa na kujaga na jezi ya Simba na Yanga siku ya Ijumaa shuleni, basi huyo ndo mwalimu, au kwa sababu tu ananyoa panki basi huyo ndo kijana anayeweza kufundisha michezo. Kisa nani ukamwambia kanunue mpira, anaenda kununua yale mipira ya zamani makubwa hivi, anaenda Anaenda kununua bonge la mpira hilo la 35,000, alafu analeta pale shule.
Tubeless.
Mtegemee kwamba kuna siku tutakuja kuandaa watu. Yaani ukikuta pale kuna shule moja nilienda, ikifika muda wa michezo kiwanja kizima kimejaa. Yaani wanafunzi wa darasa la kwanza mpaka la saba wote wapo kiwanjani. Wote wapo kiwanjani. Wengine anakimbilia kule, mwingine anacheza kule, mwingine anakimbilia. Kiwanja chote kimejaa, kuna mpira huko. Alafu nani hizo siku zenyewe za UMISETA ikifika pale watu kama wanakusanyana, wanacheza juani saa 7, kuna mchezaji huko. Mtu mwenyewe katoka kula nani wali maharage pale, alafu uje mchunde kwenye jua, hawezi kupata mchezaji huko. Tutengeneze tu misingi sahihi ya wachezaji kupatikana. Haya mambo ya kuwapa tu eti kila mtu anayeonekana kijana kijana basi ndo mwalimu wa michezo, ndo anaweza akanani. Mtu mwenyewe atoka muuliza nani, ndo ile mambo anakuambia kipa ukirudishiwa mpira kwa mguu kanyaga kwanza afu ndo udake, si ndo mambo yanakuanzia.